Yes bana, news update, tumefika eneo la Lumumba jijini Mwanza na taarifa ni kwamba wafanyabiashara wamegoma na maduka hayajafunguliwa toka asubuhi mpaka saa hizi, wafanyabiashara wamegoma kufungua maduka. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na wafanyabiashara, lakini pia watu wa kawaida tuweze kujua sababu nini hasa ambazo zinaweza kupelekea wao kufunga maduka yao, lakini pia ni athari zipi ambazo zinapatikana na watu kufunga maduka. So tutapiga story na wafanyabiashara, lakini pia watu wa kawaida ambao wamekuwa wakipata bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara. Naitwa Goodwise in News Update, ambatana na sisi uweze kujua info zaidi.
Naitwa Baraka. Mimi mwenyewe hata sielewi maana service levy kiufupi tu. Umeona hilo kwanza lanichanganya. Alafu inasikia tena habari si ya receipt si nini kuandika, usipoandika unapigwa milioni 10 na ngapi, 15. So unaona sasa mambo yanavuka mazito pande wetu.
Kwa hiyo serikali mnataka ifanye nini ili
Ipunguze maushuru yake tu. Ipunguze ushuru. Kila kitu kieleweke. Kama service yetu mkija kiniambia nipe service levy najua na hiyo inafanya nini, kazi yake ni ipi.
Kwa hiyo wanatakiwa pia watoe elimu kwanza.
Watoe elimu kwanza kabla ya kuja kutudaidai tu kutuambia mara mnalipa hii mara mweke hii.
Nipo Mara Shop Lumumba, jengo la Vunja Bei, tupo mtaa wa Lumumba. Kero yetu ni kubwa, sababu inayopelekea mpaka tunafunga maduka ni kwamba serikali imetuwekea kodi nyingi mpaka tunashindwa kujibalance sisi wenye maduka. Maana kwamba mtu anakuja na kuambia tu kwamba hii kodi itakufanya hivi, kodi yenyewe inapelekea wewe ukafanya unaenda wapi, mara service levy hujakaa sawa, kodi kitu fulani. Wakati huo mtaji unao dukani au mtaji wa milioni au milioni 10, umehangaika, umefanya kazi tofauti tofauti kupata ule mtaji. Unapata mtaji, unafungua ofisi, baadaye ya serikali kuwa macho kwamba huyu ni kijana wa Tanzania, amefanyaje kupata mtaji, tumbebe kiasi gani, inazidi kukuponda, kuweka kodi nyingi mpaka unashindwa kuendeleza ile kodi, kwa sababu unapokuwa na ofisi itakuwa mazingira ya maisha yabadilike, lakini baadaye ya kubadilisha maisha mazingira unazidi kurudishwa chini. Kwa hiyo inafanya inapelekea mpaka vijana baada ya kufanya biashara anakuwa vibaka. Vijana wanaofungua ofisi sio kwamba wote walikuwa matajiri na sio kwamba wote wamepewa mtaji. Kuna mwingine apewa mtaji kwa namna tofauti tofauti. Kuna mwingine kwa wewe umri sasa hivi akaja ni mwizi, lakini kapewa mtaji, kapata mtaji kwa njia tofauti, kaja kufungua ofisi. Baada ya kumbeba huyo kijana kwamba tayari kajiongeza, anapata analipa mapato serikalini, na yeye pia hapendi kwa watu asilipe mapato, anapenda sana alipe mapato serikalini, lakini serikali inambana, alafu serikali inafanya mpaka inaacha mianya ya watu ambao almaarufu tunaita madalali, unaona, wanakuwa wengi mtaani, kwa sababu mimi na ofisi unaambia kwamba kanusha TRA nitakuwa ulipa labda milioni 1, unashindwa, unakuja unamtafuta labda dalali au yule anafanya kazi TRA, anakwambia hii hela baada ya milioni 1 tufanye mpango ulipe milioni 3 au laki 5 au laki ngapi. Unaona, tayari hiyo ni mojawapo ya tunaita kwa namna moja ama nyingine kama dalali au mianya ya wapigaji wengi katika nchi yetu. Ina maana kwamba serikali ikae vizuri na wananchi na wafanyabiashara wakawa wanajua wanafanya nini, ili na sisi wafanyabiashara tuwe na haki yetu ya kufanya biashara. Hata mtaji utakuwa mdogo afanye biashara. Hakuna mfanyabiashara asiyependa kulipa kodi ya Tanzania, wote wanapenda kulipa kodi, lakini tatizo linakuja hilo. Taksi zilizokuwa nyingi, hata hapa tukusomea ni kwamba hata wewe ukimuuliza leo kwamba service levy ni nini sijui, lakini naitoa. Ukimuuliza mtu wa service levy kwamba kwa nini unilipia service levy, anakuambia serikali imedai hivyo. Ukimuuliza kwa ndani anakuambia kwamba itakulipie, funga duka. Kisa na nini? Service levy. Ukifuatilia ukienda kule anakuambia kwamba serikali imeshatoa onyo. Unaona, kitu cha kwanza. Cha pili, ukienda hata hapa ninayo hapa. Ukienda kule kodi tayari ukishasema kwamba wewe ni mtu wa Lumumba, ukishasema kwamba wewe ni mtu wa Lumumba, sawa? Kodi hawajui kwamba una kibanda kiasi gani, hawajui una thamani gani. Wewe unachanganya kwamba kodi unakwamba sijui milioni 1 na kitu. Unaona? Kwa hiyo inapelekea mtu na umepata milioni 5 au milioni 10, unataka kufungua ofisi. Ofisi uje kuifanya ukarabati wa kuifungua ni gharama kubwa.
Biashara wa jiji la Mwanza wameungana na wenzao wa Dar es Salaam ambao walianza kugoma toka tarehe 24 mwezi wa 6 2024. Nadhani wanacholalamikia ni manyanyaso na manyanyaso yanayotokana na changamoto za kodi. Kama mnavyojua, wafanyabiashara kwa ujumla wetu tumekuwa tukilalamikia sheria mbovu zinazoendesha biashara zetu, Na katika hali ya kawaida sisi tumefanya kazi kwa upande wetu kama viongozi, na mwisho wa siku wafanyabiashara wamekwisha ona kama sisi tumefanya kwa sehemu yetu, lakini wao pia wana namna ya kuweza kulishughulikia. Na namna moja wapo ni hii ambao wamechukua hatua ya kufunga maduka kama kushinikiza serikali kuweza kuleta mabadiliko ya sheria, mabadiliko ambayo yanaweza kuwa na tija kwa mfanyabiashara, lakini pia kwa upande mwingine kwa serikali. Itakumbukwa kwamba jana na juzi kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vikiendelea huko Dodoma, viongozi wetu na mamlaka za serikali juu ya kile ambacho kilikuwa kikilalamikiwa. Lakini yale majibu ambayo yalitolewa jana na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, hayakuleta tija, hayakuwaridhisha. Kwa hiyo ndio maana hatua hizi zimechukuliwa. Kiukweli sisi binafsi, mimi kama mfanyabiashara na wafanyabiashara wenzangu, sisi tena hatuhitaji matamko ya serikali. Sisi tunahitaji mabadiliko ya sheria ambayo yatakuwa na tija kwa upande zote mbili, kwa maana ya serikali na wafanyabiashara. Hatuna sababu ya kukimbizana, hatuna sababu ya kukusanya kodi kwa kutumia mitutu ya bunduki, hatuna haja ya kukusanya kodi kwa kutumia nguvu. Itakumbukwa kwamba moja ya matatizo ambayo yanaleta shida sana kwa wafanyabiashara ni tozo. Ni tozo ya huduma kwa maana ya service levy. Service levy ni tatizo, VAT ni tatizo, na baadhi ya kodi ambazo zimezungumzwa na wenzetu. Lakini tunasema serikali lazima ichukue hatua ya kuwasikiliza wafanyabiashara, na vinginevyo kutakuwa na mgongano mkubwa sana ambao hautakuwa na tija. Katika haya yanayoendelea kutokea hapa nchini, hususan Mwanza na mikoa mingine, hayana tija kwa wafanyabiashara na hayana tija kwa serikali. Serikali inakosa kodi, wafanyabiashara wanakosa biashara, wanakosa faida, wanakosa kuendesha biashara zao. Kwa hiyo sisi tunasisitiza serikali kuwasikiliza wafanyabiashara. Na leo kama mnavyojua waandishi wa habari, bajeti ya serikali inasomwa bungeni, na ndio maana wafanyabiashara wameamua kufunga shughuli zao ili kusudi wafuatilie bajeti kuona kama kweli hii bajeti inayotajwa itakuwa na tija, kwa maana ya sheria na mabadiliko ya sheria yatakuwa na tija kwa biashara zao.